Unajua ime zoom out. Angalia hapo juu kuna zoom. Hapo juu juu. Kinyume kinyume. Zoom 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 zoom. Basi. Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hatuna budi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awatatulie dhiki zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie kazi zao, wagonjwa waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wamezokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Waloteta Mwenyezi Mungu ajalie alainishe nyoyo zao wapatane, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wajawazito Mwenyezi Mungu awajalie wajifungue salama salimini, wamezopotelewa na watoto wao na familia yao kwa kuibwa au kwa kushikwa au kwa lolote, Mwenyezi Mungu aete bayana, wapatikane, wajulikane, na Mwenyezi Mungu awaweke kwenye hifadhi. Na hawa wenye kufanya mambo kama haya wakazitia roho kwenye tashwishi na roho kwenye babaiko, Mwenyezi Mungu atutolee bayana, tuwajue ni watu gani na wana malengo gani. Mwenyezi Mungu atupe wenye kutusikitikia. Mwenyezi Mungu atupe wenye kutusikitikia. Mwenyezi Mungu atupe wenye kutusikitikia. Kila ule atutamanio mazuri Mwenyezi Mungu naye ampe mazuri, na kila ule ambaye kwamba hatutamanii mazuri Mwenyezi Mungu aibadilishe moyo wake atutamanie mazuri, au Mwenyezi Mungu amuangamize. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Bila kuwasahau ndugu zetu wa Tisona wa Amerika waliokuwa ndio sababu ya sisi kukusanyika na kukutana kwenye kipindi kama hichi. Mwenyezi Mungu na wao awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo yao ndani wao, kama namna wanavyopenda kuisambaza hii dini, na wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasambazie amani, awasambazie utulivu, awasambazie riziki za halali, awaondoshee maradhi, awaondoshee ugonjwa, awaondoshee hofu ila kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awape mazuri duniani na kesho akhira, awajalie wakati wa sakaratul mauti wawe wakimshuhudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wafufuliwe chini ya bendera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi sote na kila anayesikiliza na kila anaosambaza madarasa kama haya na kila anaochangia kwa njia moja au nyingine kufanisha madarasa kama haya, Mwenyezi Mungu atampa mazuri. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea umuhimu wa undugu. Tulizungumzia kwamba undugu ni kitu muhimu sana katika Uislamu, na tukazungumza kwamba undugu una mambo ambayo kwamba yamehimizwa katika Uislamu ili kuhifadhi hunu undugu, na yakipatikana mambo kama hayo ndio wapatikana wawana nguvu ule undugu. Na kadhalika kuna mambo ambayo kwamba tumehimizwa tuepukane nayo, tukaielezea siku ile darasa zilopita namna gani mambo ambayo kwamba hayatakiwi tushikamane nayo, kwa sababu mambo kama hayo yanaharibu undugu. Moja katika ambalo kwamba ni jambo ambalo kwamba lazima tulielewe, Ibilisi laanatullahi alayhi, safari moja alikusanya Familia yake. Ibilisi ana familia, usiniulize nani alimuozesha wala mke wake kina kabila gani. Bila shaka atakao kuyajua hayo ni ule ambaye kwamba yeye ni rafiki yake, wahusiana naye. Mimi sitaki kumjua wala sitaki kuwajua, wala Mwenyezi Mungu asituweke karibu naye wala kuwajua wao, wala tujue tu vitimbi vyao tuviepuke. Akataka kujua kazi wanazozifanya. Huyu kazi yake, we kazi yako ngani, we kazi yako ngani, we kazi yako ngani. Katika walioeleza mmoja akajitokeza akamwambia mimi kazi yangu naangalia kila wale ambao kwamba ni marafiki nikawatilia ugomvi kati yao. Kazi yangu maana yake mimi kugombanisha watu tu. Mwenyezi Mungu Ibilisi akamwambia yule mtoto akamwambia, wewe ndiye mwanachisi halali. Manake ikiwa kuna mwana halali alonipata mimi ni wewe. Sina kazi niipendayo mimi kwa binadamu kama kuona waliokuwa pamoja wako mbalimbali, na waliokuwa mbalimbali hawarudiani tena, atetao harudi tena kwa mwenzake. Khalas, wanaishi namna hiyo hiyo mpaka kufa kwao, hawasemezani, hawaambizani, hawaulizani, hawasalimiani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajafa alituelezea maneno kama haya ili tuelewe kwamba shetani amekaa standby, hamu yake, lengo lake, makusudio yake, furaha yake ni kuona sisi twateta, twagombana. Hadithi iliyopokewa na Jabir asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi iko kwenye Sahihi Muslim. Asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya, inna shaitana qad yaisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab. Shetani ashakata tamaa kwamba ataabudiwa sio kwa Mwenyezi Mungu, haiwezekani tena. Ajabu leo walioko katika jazirati alarab watuhumiana kwa shirki. Hawa huabudu makaburi, hawa huabudu sijui mashekhe, hawa huabudu masufi. Mtume swalla sallam asema kad yaisa, shetani ashakata tamaa an ya'budahu almusalluna, kwamba wanaoswali watamwabudu asokuwa Mwenyezi Mungu, ashakata tamaa. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini utesi utakuweko katika wao. Tahrish ni kule kugombana au kupiganizwa, kama wale maboksa wale uambiwa ile ni tahrish, ambiwe huyu hakuwezi, huyu mimi haniwezi, huyu mimi haniwezi, mara wamepigana, au kupiganisha punda au kupiganisha mbwa au kupiganisha kuku, yote ile huitwa tahrish. Sasa asema watagombana tu watatiliwa zita kwa, na yote ni hakuna zita ila ni kwa ajili ya kuipigania dunia. Subhanallah, ajabu. Hakuna wanaoitaka akhira wakapigana kwa ajili ya akhira, haiyatokea wala haitotokea. Wewe itaka akhira, yani kwa maana wewe ataka radhi za Mungu na mimi nataka radhi za Mungu, iwe lengo langu mimi na wewe ni tupigane, haitokei kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu akhira wanazana ma fi sudurihim min ghilli, akhira hakuna chuki, akhira hakuna kupigana, peponi hakuna kutukanana, peponi hakuna kulaumiana, peponi hakuna kusingamizana, peponi hakuna kutukanana. Haya mambo ya motoni. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamun. Kwa hiyo apiganiao dunia ndo utaona hutukana, ndo utaona hukosea heshima, ndo utaona humkufurisha huyu, akimtukana huyu, akimkosea heshima huyu, akimteremsha daraja huyu. Kila mwenye kutaka dunia ni lazima awe na matendo ya kutukana, matendo ya kukosea heshima, matendo ya kukosea adabu, matendo ya kudhania mabaya, matendo ya kutomdhania mtu mazuri. Lakini atakao akhira siku zote hudhania watu mema, hudhania watu mazuri, hutamania watu mema, hutamania watu mazuri, hupendelea watu mema, hupendelea watu mazuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atuweka alert sisi, musikae mukajisahau mukaona kwamba nyinyi khalas ni Waislamu bas hakuna tatizo lolote litakalo kutupata. La, Ibilisi hayakata tamaa kwenu nyinyi. Ibilisi siku zote Ayua kwamba nyinyi hamtoabudu kitu kingine kisokuwa Mwenyezi Mungu. La, nyote mtakuwa mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kutakuwa na taharish, ugomvi kati yenu, kumuona huyu hafai, huyu hapendezi, huyu si bora, huyu si jamaa yangu. La, kusababisha ugomvi kati yenu nyinyi siku zote, hilo Ibilisi atakuwa linalo na atakuwa analo juu yenu nyinyi. Na tuangalie sasa, hakuna adui ya Muislamu kama Muislamu, hakuna hasidi ya Muislamu kama Muislamu, hakuna mwenye chuki na Muislamu kama Muislamu mwenzake, hakuna anayemdhulumu Muislamu kama Muislamu mwenzake, hakuna anayemnyanyasa Muislamu kama Muislamu mwenzake. Subhanallah. Sadaqa Rasulullah, sadaqa Allah wa sadaqa Rasulullah. Haya yote kila yakifanyika, wama zaduhum illa imanan wa taslima, haituzidishi sisi ila kuwa na imani na kusalimisha kwamba aliyoyakuja nayo Bwana Mtume swalla sallam ni kweli. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo kwamba tumetahadharishwa nayo ni ugomvi, ni kuteta. Na ajabu ya kuteta uovu wake ni kwamba amali yoyote uifanyayo haitakabaliwi, huwa pending. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotaja watu watatu kwamba swala zao haziinuliwi juu ya kichwa chao hata shubiri moja, akasema wale uswali bure tu, lakini zile swala zao hazinyanyuliwi hata shubiri moja. Akataja warajulani mutakhasimani, watu wawili wakiteta huipiga na makanda tu, huswali bure tu. Kwa nini watete? Na Uislamu umetukataza kuteta, lakini ikatunga ule ubinadamu akakwambia mtu aweza akakuudhi, kasirika naye siku tatu. Baada ya siku tatu, la yahillu limuminin an yahjura akha, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu musliman fawqa thalathati layalin, haifai kwa Muislamu kumgura Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Yaridhu an hadha wa yaridhu an hadha, huyu akimwona huyu hataki kuzungumza naye, huyu akimwona huyu hataki kuzungumza naye. Ukimwona mtu anakasirika kuzungumza na Muislamu mwendani wake, hoyo uyue swala zake haziinuliwi hata shubiri, hata akaswali witri, akaswali tahajudi, faradhi hazitakabaliwi. Kisha akatwambia wa khairuhuma man yabda'u akhahu bisalam, ama bora katika wale wawili ni yule ambaye kwamba hatutoangalia nani alokosa nani alokosewa, nani atamwanzia mwenzake salamu alaikum, ndugu yangu ulokosewa, ndugu yangu ulodhulumiwa, jitahidi usitete na alokunyanyasa, usitete na alokupokonya, usitete na alokudhulumu. Wewe mwatie Mwenyezi Mungu na endelea kuzungumza naye, na anza wewe kumpokea mwendani wako salamu. Anza wewe kuanza kumpisia, yani kuanza kumsalimia mwenzako. Usingojee yeye akusalimie, usijione bora wastahiki wewe kusalimiwa. La, anayeanza salamu kama tutakavyokuja hapa kuelezea masala ya salamu ni bora zaidi kuliko anayejibu salamu. Kwa hiyo katika mambo ambayo kwamba tumekatazwa nayo ni utesi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaelezea ubaya wa kutetesha familia. Hakuna kitu kizuri kama islahu dhatil baini, kuwapatanisha. Bal katika Uislamu ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kushinda kuzini, kushinda kuiba, kama urongo. Naam, lau kukawa kuna mtu yuwazini na mwingine kazi yake ni kuiba, huyo na mwingine kazi yake ni kusema urongo, huyo asema urongo, dhambi zake ni kubwa zaidi kulishinda hao wenye kuzini na kusema na mwenye kuiba. Pengine mtu atastaajabu, basi afadhali mimi niwe mrongo. La, huwa aslan mtu hazini la aseme urongo. Huwa aslan mtu haibi mpaka aseme urongo. Na ndio ukaona Mtume swalla sallam alipokuja kijana mmoja mwanzo wa kusilimu akamwambia Rasulullah, mimi mambo yote naweza kuyafanya ila kuwata zinaa siwezi. Idha li fi zina. Mtume swalla sallam alimwambia, lakini kwa sharti usiseme urongo. Utatukua ahadi usiseme urongo? Akamwambia Rasulullah, sitosema urongo. Akafikiria akasema, Ha, mimi nimekwenda kuzini, mtu akiniuliza watoka wa? Na mimi nimemwahidi Mtume swalla sallam kwamba sitosema urongo, mwambie nitoka kuzini, haitowezekana. Akaacha zinaa kwa ajili, haiwezekani uwe mzinzi na useme kweli. Mzinzi yoyote lazima aongopee, sawa wa kike sawa wa kiume. Kwa hiyo ukizini plus urongo uko ndani. Haiwezekani mwizi asiwe mrongo, sawa wewe ni mwizi wa mabavu, sawa wewe ni mwizi wa utapeli, lazima aseme urongo. Kwa hiyo maana kuwa msemaji mrongo ni mbaya zaidi ni kwamba ukishakuwa urongo kwako wewe ni kitu rahisi, itakuwa rahisi kwako kuzini, itakuwa rahisi kwako kuiba. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia hakuna kitu kizuri katika Uislamu kama kupatanisha watu. Hata kama urongo ni kitu kibaya, umeruhusiwa urongo katika kupatanisha watu. Kwa mfano, ndugu wawili wameteta, mume na mke wamekosana, ikawa hakuna njia ya kuweza kuwapatanisha ila ni utumie urongo, tumia. Kwa mfano, ukaja kwa mke ukamwambia, bwana, mbona bwana wamdhulumu ule mumeo, mekuwa hulia tu bila sababu. Mimi nikimuuliza unani, unaambia mke wangu mimi niko tayari kumwomba msamaha, lakini hataki. Mimi siwezi kuishi bila ule mke wangu. Mimi nitapata wapi mke kama ule? Hata peponi hapatikani. Mke mzuri, mke hodari kuishi na watu, mke hodari kunena na mume, mke hodari kumwangalia mume, mke hodari, mke, na kumbe hata hujazungumza naye. Kisha wewe ukaenda tena na kwa mume, we bwana, nini asa, ni vipi mpaka ukakosana na ule mkeo? Umemwona ule kijana cha watu amekuwa sasa haitambui hali vizuri, hataki kuonana na familia yake, hujifungia chumbani tu. Si msameheane muishi. Mmenituma nikwambie bwana, tusahau yalopita, tutie fatiha, yawe yamekwisha, wala hatuna haja kuyataja. Huyu akakubali, huyu akakubali, kukapatana. Wewe umesema urongo, huna madhambi. Mtume swalla sallam atuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi, laisa alkadhabu, si mrongo wala hufai kumuita mrongo, alladhi yuslihu baina nnas, yule ambaye kwamba lengo lake madhumuni yake ni kusuluhisha baina ya watu. Fayaqulu khaira wayanmi khaira, atakuwa akisema kheri na atakuwa akipeleka huku maneno ya kheri na huku akinena maneno mazuri, lengo kwa kusuluhisha. Kwa hiyo urongo ni kitu kibaya, lakini kusuluhisha watu, kupatanisha watu, hata ukatumia urongo yafaa katika sharia, sawa. Sasa urongo ni kitu kibaya na kutetesha watu ni kitu kibaya. Mtu atumie urongo katika kugombanisha watu. Wewe shikana naye tu, yule humjui, yule ni mbaya, yule hakuthamini, yule ni hivi, yule ni hivi, lengo na madhumuni wataka watete. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, iyyakum wasua dhatil bain, jitahadharisheni na ubaya wa kugombanisha familia. Fa innaha alhaliqa, huko kugombanisha, alhalika ndio mashini ya kunyoa. Akasema mimi sisemi la aqulu tahliqu shar, sisemi inanyoa nyele, bal tahliqu din, inanyoa dini. Subhanallah. Ukigombanisha watu ujua umeiondosha dini yako. Sitojua maana kunyoa ni kuondosha. Usikia mtu amenyoa nyele, maana yake ameziondosha nyele. Kwa hiyo kule kugombanisha ni kuiondosha dini. Subhanallah. Na kuna watu wapenda kufitinisha watu. Usikubali. Kwani wewe huna familia? Kwani wewe huna watu? Kwani wewe hukuzaliwa? Kwani wewe, kwani wewe, kwani wewe? La, haitakiwi. Na Mtume swalla sallam akasema, la yadkhulul jannata namamun, haingii peponi yule mwenye kupeleka habari za kuharibia watu, za kutetesha watu, za kugombanisha watu. Kwa hiyo haya mambo lazima tuyaepushe, tuyaweke kando. Katika mambo yenye kuharibu undugu ni kutia chuki. Siku hizi fulani mtu amekwambia siku hizi simsikii fulani, mwambie miskini pangine ana shughuli pangine. We nawe hatana naye ule unadharau. Awatakao ndo huwasiliana nao, asowataka Kina sisi ndugu zake ni nini? Hatuna senti, basi hata hatujulii chochote, hatujulii kheri wala shari. Mbona kina fulani saa zote huwasiliana nao, huzungumza nao, huambiana. La, almuminu maadhirun. Mtume swalla sallam asema mumin humpa mwenzake excuses, msamehe, pengine hawezi, pengine hapati, pengine hana nafasi, pengine amebanika, pengine shughuli, pengine amepata mambo hatujui. Kwa hiyo tujaribu sana kuweza kupeana udhuru ili ile familia ibaki yashikamana, yapendana, yaheshimiana, yasaidiana. Lakini tusimpe shetani kitoto, akianza kidogo tu, yule siku hizi amekuwa mwingine, yule hamtambui mtu, yule hamuelewi mtu, yule hamtaki mtu, yule hamkubali mtu, yule yajibagua, yule la, haitakiwi. Baada ya hapa tuangalie sasa ni njia gani mzuri ambazo kwamba zitatusaidia huu ndugu uzidi nguvu. Sharia ya Kiislamu haikuacha baada ya kutukataza mambo ambayo kwamba yanatia dosari undugu, kutuelezea mambo ambayo kwamba yatia nguvu hunu undugu. Kitu cha kwanza, kupenda kujuliana hali, kusalimiana na kujuliana hali. Salamu alaikum, ifshau salam, kueneza amani. Uislamu umetutaka sana tueneze amani, kueneza kwa matendo, kueneza kwa maneno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu bi ahsana minha au rudduha inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiba. Mukiamkiana, amkianeni kwa maamkizi yaliokuwa mazuri, sio vipi bro, vipi bro. Maamkizi mazuri ni yapi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ndo maamkizi mazuri. Au rudduha, au wewe ukiamkiwa jibu kwa maamkizi mazuri. Salama, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, salamu gani hiyo? Umeambiwa wewe ukiamkia amkia kwa maamkizi mazuri. Au rudduha, wewe hukuamkiwa maamkizi mazuri, wewe jibu maamkizi mazuri. Mtu amekujia, yap bro, babe, mam, poa, mwambie wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe bwana, mimi sikunena salamu alaikum. La, mimi sikukwambia umenena salamu alaikum, lakini mimi Mwenyezi Mungu amenitaka nikimwamkia mtu nimwamkie kwa maamkizi mazuri. Ikiwa si mimi kuwa mwenye kuamkia maamkizi mazuri, basi iwe mimi ni mwenye kujibu maamkizi yaliokuwa mazuri. Maamkizi yani maamkuaji, kuamkuana kule, kusalimiana, utumie lugha iliyokuwa mzuri, sio hi man, how doing. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na hii ndio tahia, maamkizi ya watu wa peponi. Tahiyatuhum fiha salam. Mwenyezi Mungu anena kuamkiana kwao peponi ni kuwa salam, maana yake ni assalamu alaikum. Kuna sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, kwamba mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, ayul islami khair, ni Uislamu gani uliokuwa bora? Mimi nataka kujua ule Uislamu ambao kwamba ni bora zaidi ni upi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qala tut'imu ta'ama, ni kuwalisha watu wakati watu wana shida, wakati watu wana njaa, wakati watu wana dhiki, wewe ukawalisha. Ni kitu kizuri sana. Na kulisha kuna aina nyingi. Kuna kumlisha mtu chakula, kuna kumlisha mtu afia, na hili limesahaulika. Ndugu zangu Waislamu, wallahi watu wana hamu ya mayatima ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu awabarikie. Watu wana hamu sijui na wafungwa, Mwenyezi Mungu awabarikie. Lakini natamani kuwekwa kuna kitengo cha kuwasaidia wanaohitaji matibabu. Hichi kitengo hakuna. Leo waweza kwenda hapa kama Mombasa, ukienda hospitali ya Makadara ambayo kwamba inajulikana na Coast General, ukakuta kuna watu wameshafanyiwa matibabu, lakini bado ukimuona hana furaha, afikiria sijui vipi ataikava ile bili yake, vipi atailipa ile bili. Wallahi natamani kuwe kuna kitengo kimewekwa maalumu, kazi yake ni kufanya investigation, Wale wagonjwa walioko hali yao vipi? Alhamdulillah, mzima, huna neno. Vipi matibabu? Alhamdulillah, inshallah huna neno. Dawa umenunua zitakiwazo? Alhamdulillah. Ushajiandaa kutoka? Tuko sawa sawa. Umeambiwa ni pesa ngapi kulipa? Nini kwani? Anataka kujua tu, tujue hapa malipo hulipwa bei za juu au bei za chini. Utamihu cha kuulizia. Kwa nini? Sijui nitalipana nini. Inshallah Mwenyezi Mungu atakutolea njia. Tukua jina lake, nende pale ukamlipia, utamfariji faraji kubwa sana. Si kila mmoja shida yake ni chakula. Mtume swalla sallam alielezea wakati wao ilikuwa shida kubwa ni chakula, lakini leo tuangalie ulawia, first priority ni kitu gani watu wakihitajia. Leo watu pengine haweza kumwomba mtu chakula, lakini hawezi kumwomba mtu matibabu. Na si wengi wanaokwenda kutembelea hasa hospitali za kimaskini, mara nyingi wanaokwenda maskini. Kadhalika angalia, kuna Idi itakuja, hii ni Idul Adha. Kuna watu hawapati hata kinofu cha nyama, wewe ukaweza ukawasaidia watu wale ambao kwamba ukawafikishia wale watu ambao kwamba hawana uwezo wa kupata kinofu cha nyama, ukaweza ukaenda ukachinja ukawasaidia wao. Mara nyingi nyama huzunguka baina ya matajiri kwa matajiri, nyama huzunguka baina wenye uwezo na uwezo. Wewe umechinja nini? Mimi nimechinja ng'ombe, mimi nimetenda mbuzi, basi nitakuletea. Na mimi nitakuletea. Maskini ukawaona wameshika foleni, maskini ukawaona wana shida, maskini ukaona wazunguka wakiomba. La, Mtume swalla sallam asema Uislamu bora tut'imu ta'ama, kitu cha kwanza lisha, yani ondosha ile dhiki iliyoko mbele ya macho. Na kila wakati kuna dhiki yake. Wakati skuli zafunguliwa ni school fees, wakati na maskini usikitisha, tamani kusikia madrasa fees, hakuna miskini. Na hakuna watu wenye shida katika Uislamu kama walimu wa madrasa. Wallahi alazim, walimu wa madrasa wana shida kubwa sana, hawaangaliwi, hawasimamiwi, na wakitaka kulipisha fees hakuna wanatamaa wale walimu miskini. Mwalimu hafai kumiliki kitu kizuri. Mwalimu akiwa na tukutuku au bodaboda ya kumsaidia riziki, huonekana mwalimu ule sasa amekuwa na tamaa. Watakra, jambo la pili Mtume swalla sallam asema watakra usalama ala man arafta wa man lam ta'rif, na umsalimie umjuae na usomjua. Uislamu hautakiwi salamu tuzihusishe kwa kujuana. Huyu swali shibu, huyu haswali shibu, simsalimii mimi, nitasalimia wale waswalio shibu tu. La, aswali haswali, wewe msalimie, si juu lako. Mimi simjui kamwe waswali. Mtume amesema antakra assalama, ni kumsalimia ala man ta'rif wa man la ta'rif. Sikiza, Mtume swalla sallam amekuja, we kwa nini uihusishe? Yeye asema msalimie umjuae na usomjua, we salimia. Kwa nini wewe uwe husalimii ila uwajuao? Kuna Waislamu wakikuona umevaa kofia asema huyu ni mtu wa kadhaa, simsalimii. Akikuona bila kofia, huyu ni mtu wetu, tamsalimia. Kuna wengine akikuona huna kofia, huyu si wetu. Akikuona una ndevu, huyu si wetu. La haula wala quwwata illa billah. Akikuangalia kanzu akiona iko nusu ya muundi, huyu si wetu. La haula wala quwwata illa billah. Uislamu huu umekuja lini jamanini? Uislamu huu umeanza lini? We msalimie yoyote umjuae na usomjua, yatakiwa umsalimie. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, salimie. Kwa hiyo katika Uislamu mzuri ni kulisha chakula na kumsalimia umjuae na usomjua. Wanazuoni wametuwekea adabu za salamu, na salamu kumsalimia mwendani wako ni sunna. Kujibu salamu ni lazima, ni fardhu. Yani mimi kukusalimia wewe ni sunna, lakini mimi kisha kukusalimia wewe kunijibu ni lazima. Mtume swalla sallam atuambia haqqul muslimi ala almuslimi sittun. Ya kwanza akatuambia raddu salam, ujibu. Ukisalimiwa jibu. Kuna mtu hata salamu alaikum hataki. Kwa nini hutaki salamu? Usizungumze na mimi, lakini jibu salamu.
Haimaanishi nikikupigia salamu kwa nimekwambia ndo tutie story. Haimaanishi nikikupigia salamu nimekwambia ndo tuwe marafiki. Haimaanishi nikikupigia salamu nialike kwako. Haimaanishi nikikupigia salamu nimekwambia sasa mimi na wewe hatuna tena zita, tubaki tuna zita. Lakini nikikusalimia nijibu salamu. Wapata madhambi mtu akikusalimia sitaki salamu yake. La ilaha illa Allah. Salamu hakukwambia assalamu alayya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni salamu itokao kwa Mtume ambaye kwamba ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa nini wewe ikataa? Hutaki amani ya Mwenyezi Mungu ikushukie wewe? Hutaki baraka za Mwenyezi Mungu zikushukie wewe? Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia ajazu nasi man ajaza ani dua. Ukitaka kumjua ule mtu aloshindwa sana, mvivu sana, ni ashindwa hata kumuomba Mwenyezi Mungu. Ukitaka kumjua mtu mvivu ni ule hata kumuomba Mwenyezi Mungu hawezi. Wa abkhalu nasi man bakhila bisalam, na mwenye bakhili ni ule ambaye ni bakhili hata salamu alaikum hawezi kumsalimia mtu. Abkhalu nasi, huyu ndo bakhili sana, hata salamu. Salamu haitotukua hata dakika, haikutoi hata jasho, haikuumizi hata kifua. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tena ukimsalimia mtu wataka umsalimie na huku uso wako bashan, una bashasha. Assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum. La, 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 la. Kwa hiyo kumwanzia mwenzako salamu ni sunna, lakini wewe kujibu ile salamu ni faradhi. Mtu akishakusalimia lazima ujibu ile salamu. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuwekea mpangilio uliokuwa mzuri usiokuwa na matatizo. Akatuambiaje namna ya salamu yatakiwa vipi? Akasema liyusallima saghir ala alkabir, yule mdogo amsalimie mkubwa, mdogo amsalimie mkubwa. Udogo una maana nyingi. Kuna udogo kielimu, kuna udogo kiumri, kuna udogo kicheo, kuna udogo kinasaba. Kwa hiyo itakiwalo ni mdogo amsalimie mkubwa, mdogo amsalimie mkubwa. Liyusallima saghir ala alkabir. Wewe ni mdogo kielimu, huyu ni mwalimu wako, wewe msalimie. Wewe ni mdogo kiumri, huyu ni mkubwa wako kiumri, msalimie. Wewe ni mdogo kinasaba, huyu ni ankali yako, huyu ni ammi yako, huyu ni khale yako, huyu ni babu yako, msalimie. Walqalil ala alkathir, wachache, nyi watatu wao wanne, wewe ni mmoja wao wawili, nyinyi 10 wao ni 20, nyinyi kidogo mwatakiwa muwasalimie wale wengi. Walmashi ala alqaidi, wewe wapita mimi nimekaa, wewe ndo nisalimie mimi, au mimi napita wewe umekaa, hata kama wewe mwanafunzi, lakini mimi natembea wewe umekaa, mimi nikusalimie. Walmashi warakib ala almashi, mimi natembea kwa miguu, wewe umepita na gari, wewe umepita na pikipiki, wewe umepita na baskeli, wewe umepita na punda, wewe umepita na farasi, wewe unisalimie mimi nitembea kwa miguu. Hii ndio mpangilio uliokuwa mzuri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa hauangalii tena wewe ni cheo gani, wewe ni rais, lakini wapita na gari, sisi tumesimama, wewe ndo tusalimie sisi, salamu alaikum warahmatullah. Hii ndio nidhamu iliyokuja nayo Uislamu. Na lao ingekuweko kila mmoja afuata nidhamu kama hii, tungekuwa hatupati tabu, tungekuwa hatupati shida, tungekuwa hatuna matatizo, kwa sababu hakuna nidhamu iliyowekwa na Uislamu ikawa ina matatizo ndani yake, bali utapata nidhamu zote zilizowekwa ni nzuri, zina amani, zina furaha, zina mpaka mwisho. Lakini pale tunapoenda kinyume na maelezo aliyoweka Uislamu, basi ndipo pale tunapopata tabu. Pale ndipo tunapopata tabu, kwa sababu tumekhalifu mambo yatakao Uislamu wetu, Uislamu wetu na mambo yatakao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, afshu salama, enezeni amani. Enezeni, afshu salama, enezeni. Kueneza amani kuna maana nyingi. Kueneza amani kwa kwamba salimianani sana, kueneza amani kwamba wateni kuwaogopesha watu, wapeni watu maisha ya amani, wasiwe na uoga katika maisha yao. Na ndio kaona katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam alipoelezea akatwambia, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamutoingia peponi mpaka muwe na imani ya kisawasawa. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamuwezi kukamilika imani yenu mpaka muwe mwapendana. Maana ikiwa hakuna mapenzi kati yenu nyinyi, hakuna imani, haiwezi kukamilika. Kisha akatuelezea kwa uzuri, kwa upole, kwa lugha iliyokuwa tamu, awala adullukum, siwadulishini nyinyi, ala shay'in, kitu, idha faaltumuhu, mukikifanya hicho kitu, tahababtum, mutapendana. Sikiliza kwa makini hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutwambia sikilize nasi ya hadithi yasema hivi, awala adullukum, siwadulisheni nyinyi, ala shay'in, kitu, idha faaltumuhu, hakunena idha qultumuhu, hakusema mukikisema, amesema mukikifanya. Ina maana tunatakiwa tulifanye hili jambo la alolizungumza Mtume, hatutakiwi tuliseme. Tatizo letu sisi Waislamu ni kuwa twalisema hatulifanyi. Awala adullukum, siwadulisheni nyinyi, ala shay'in, kwa jambo, idha faaltumuhu, mukilifanya hilo jambo, tahababtum, mutapendana. Ukiona watu hawapendani, jua sababu kubwa ni tumeata kulifanya hili lilotuambia Mtume swalla sallam. Ni jambo gani ya Rasulullah? Asema afshu salama bainakum, enezeni amani kati yenu nyinyi. Iwe mtu hamuogopi ndugu yake, mtu hamuogopi jirani yake, mtu hamuogopi mzee wake, mtu hamuogopi mtoto wake, mtu hamuogopi mkewe, mke hamuogopi mumewe. Leo kila mmoja yomuogopa mwenzake, sijui atanitimba lini, sijui atanichimba lini, sijui atanifanyia vitimbi lini, sijui atanifanyia ubaya lini, sijui jirani yangu atanielezea stori gani, atanielezea habari gani. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia ndia ya kupendana ni kueneza, ni kufanya la kueneza amani. Tufanye mikakati yoyote ambayo kwamba tukitumia mikakati kama hiyo, njia zozote tukizitumia njia kama hizo, itakuwa ni sababu ya kuenea amani. Yastahiki sisi tuzifanye njia kama hizo. Awala adullukum, siwajulisheni nyinyi, ala shay'in, kwa jambo, idha faaltumuhu, jambo hilo mukilifanya, sio mukilisema, tahababtum, mutapendana. Ni jambo gani ya Rasulullah? Afshu salama bainakum, enezeni. Afshu salama bainakum, enezeni amani. Twatakiwa tueneze amani kwa kila njia za kueneza amani. Wewe waona njia ya kueneza amani ni kutomrushia maji jirani yako ya samaki, maji machafu, ni kutoweka taka za uchafu kwenye pembeni mwa jirani yako. Fanya hilo. Chochote unachokiona hichi kitakuwa ni cha kueneza amani, kifanye. Tunatakiwa tueneze amani ndio tupendane. Kwa hiyo Mtume swalla sallam atuambia, ya ayuhannasu afshu salama, enezeni amani, wa at'imu ta'ama, na lisheneni chakula. Asokuwa na uwezo ampe mwenye uwezo ampe asokuwa na uwezo.
Wasilul arhama, na jaribuni, fanyeni bidii muunge kizazi. Wasallu billaili wannasu niyam, na muinuke usiku muswali hali ya kuwa watu wamelala, nyinyi ndio mwaswali. Natija yake tadkhulul jannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani, hakuna zita, hakuna ugomvi, hakuna lolote, kwa amani mutaingia peponi. Hadithi imepokewa na Ibn Majah na Imamu Ahmad. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea natija ya salamu, akatuambia afshu salama taslamu, enezeni, yani pigianeni salamu mtasalimika. Yani mtu akikwambia salamu alaikum ni maana yeye ni mtu amani. Na ndio kaona hata katika Qur'ani tumekatazwa, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Mtu akishakusalimia usinene mnafiki yule. Watakiani wewe kumhukumu mtu? Nani alikupa kazi hiyo? Nani alokutagulia? Nani alikwambia uhukumu watu? Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kupigiana salamu, na thawabu za mwenye kumwanzia mwenzake salamu ni nyingi kuliko thawabu za mwenye kujibu salamu. Siku moja Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu alikwenda kwa Mtume swalla sallam kumshtakia Mtume, amshtaki Sayyidina Abubakar. Sikiliza chikiswa. Ya Rasulullah, Sayyidina Umar amwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi kila nikikutana na Sayyidina Abubakar lazima mimi nimsalimie yeye, yeye hajaliwa hata siku moja kunisalimia mimi. Kwa nini mimi nasikia unyonge? Kwa nini mimi nimsalimie yeye tu, yeye hanisalimii mimi? Binadamu, mbona mimi siku zote huyu mimi namsalimia yeye tu, yeye hanisalimii mimi? Unajiona kwa nini? Sisi tutakuwa namna hiyo. Sayyidina Umar alikuwa si hilo, lakini alikuwa anataka kujua kuna siri gani, mbona Sayyidina Abubakar hanisalimii mimi, mimi humsalimia yeye tu. Yani mimi naanza siku zote nikionana na yeye, hajaliwi hata siku moja, nikionana na yeye tuanze salamu alaikum ya Umar. Mimi siku zote nitaanza mimi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume swalla sallam akamuita Sayyidina Abubakar akamwambia, ya Abubakar, kumekuja mashtaka hapa kuambiwa wewe huyu Sayyidina Umar, huyu Umar kila siku akionana na wewe yeye ndo hukusalimia, wewe humsalimii. Akamwambia, ndiyo ya Rasulullah, mimi nilikusikia wewe ukisema mwenye kumwanzia mwenzake kwa salamu Mwenyezi Mungu humjengea nyumba peponi. Kwa hiyo mimi nataka Sayyidina Abubakar, nataka Sayyidina Umar siku zote apate yeye nyumba, ndo nikataka nisalimie. Sayyidina Umar akanena, ma hadha al-ithar, subhanallah. Angalia, kumbe yuwafanya hili mimi mpate mazuri siku zote, mimi nipate mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Hafanyi hili ni gogi, hafanyi hili ni kiwi, hafanyi hili ni kibri, hafanyi hili ni kujiona wala kujibagua wala kujigamba. La, afanya kusikia yale mazuri aloahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutwambia wa khairuhuma, bora katika wale wawili, man yabda'u akhahu bisalam, ni yule atakaye kumwanza mwenzake kwa kumsalimia. Yaani yule anayesalimia watu siku zote ni bora kuliko yule wanayejibu. Siku zote faradhi ina thawabu kushinda sunna, ila sunna ya kumwanzia mwenzako salamu ina thawabu kuliko faradhi ya kujibu. Kujibu ni faradhi, lakini thawabu zake ni kidogo. Kuanza salamu ni sunna, lakini thawabu zake ni nyingi kuliko mwenye kujibu. Lakini tuelewe, hii ni salamu ni ikiwa ni kwa watu ambao kwamba ni mithali, mume kwa mume, mke kwa mke. Ama masala yakitofautiana mume na mke, na ikawa hakuna umaharimu kati yao, kwa maana wewe na mwanamke ambaye si mke wako wala si maharimu yako, hapa wanazuoni wametuambia itafaa kusalimiana idha ntafatil fitna, ikiwa hakuna fitna. Sio umemsalimia yule mwanamke aanze tena kujiuliza, uonesha amejigonga, uonesha kadhaa kadhaa, uonesha kadhaa kadhaa. Hakuna fitna baina yako wewe na yeye, hakuna kutarajiwa kutamaniana kwa lolote, hapo mwafaa kusalimiana. Lakini wewe barobaro na huyu msichana, sister, salamu alaikum, usijibu huyo, usije ukamjibu alafu akafikiria ashaanza kujigonga. La, Wewe umepita msichana mahala mwanamume ni mmoja tu, usimsalimie, lakini wanaume ni wingi ambao kwamba hakuna atakaye kusema yule mwajua ametoa salamu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya fulani. Ametoa salamu ni sisi tuko wingi akatusalimia. Na wewe umepita mahala wanawake wengi, salamu alaikum, ya naam, ndio yatakiwa. Lakini mwanamke mmoja, salamu alaikum sister, hapo haitakiwi. Kwa hiyo mahala popote ikiwa itasababisha fitna, haitakiwi mumpisiane salamu. Jambo la pili ambalo kwamba lafanya undugu uwe na nguvu ni iyadatul maridhi wa tafaquda ahwalihi, kwenda kumtembelea mgonjwa na kujulia hali yake. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa apenda sana hili jambo la kwenda kuangalia mgonjwa. Angalia, alikwenda kumtembelea mtoto wa Kiyahudi, aliambiwa ni mgonjwa, akaenda akamtembelea na ni mtoto wa Kiyahudi, akamwambia qul la ilaha illallah, sema la ilaha illallah, nitakuhojia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule kijana akamwangalia babake, babake akamwambia atii Abul Qasim, mtii Mtume. Akasema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kikafa hali ya kuwa ni Muislamu. Bal imekuja katika hadithi sahihi, kulikuwa kuna mwanamke kizere maskini, kanat tuqimu almasjid, alikuwa kazi yake ni kufagia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake ni kufagia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao leo mtu ukiulizwa kazi yako mihan occupation, sijui occupation hiyo, huona haya mtu kuwasema mimi kazi yangu ni mfagiaji msikiti, huona hii kazi gani? Bali kuna watu wana haya hata kusema mimi kazi yangu ni imamu msikitini. Na watu wengine ukiambiwa ule ni imamu tu msikitini, ule kazi yake ni kuadhini tu. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, kwa nini anaifagia State House huambiwa ule uko kufanya kazi State House? Kwa nini? Kwa sababu ya utukufu wa ile State House kwa watu. Je, wewe Muislamu, msikiti kwako ni nyumba ya nani? Allah. Allah. Unajua maana kusema mimi nafanya kazi yangu mimi ni kufagia msikiti? Maanake mimi nafanya kazi nyumbani kwa Allah. Allah. Beitullah. Mimi kazi yangu ni kufagia vyoo va Beitullah. Ya salam. Wallahi, yule ambaye kwamba kazi yake ni kutengeza kiti cha president na yule kazi yake ni kufagia choo msikitini, wallahi huyu wa White House hamfikii ushri mishari wa yule anayefagia chooni msikitini. Lao tukiwa twajua sisi. Na wewe uliokubaliwa kazi yako ni kufagia vyoo vya msikiti, wallahi lau ukasujudu juu ya kaa la moto hutotekeleza ile shukri ya kuwa umekubaliwa uwe wewe mwenye kufanya watahhir baitia litaifina walakifina warukai sujud. Subhanallah, kazi ya mitume hiyo. Antahira baitia, Mwenyezi Mungu aliwaambia Nabillahi Ibrahim na Nabillahi Ismail, antahira baitia, safishieni nyumba yangu, itahirisheni nyumba yangu. Na wewe kazi yako ni kutahirisha, kazi ya mitume hiyo. Ya salam. Sasa kulikuwa kuna mwanamke kazi yake ni kufagia msikitini. Masahaba hata wamuona mtu wa kawaida tu huja kufagia msikitini basi, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataka kuwajulisha kwamba huyu nyinyi ambaye kwamba mwamuona ni mtu wa kawaida, indallahi dhu makan, kwa Mwenyezi Mungu ana cheo. Akamkosa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama siku mbili, akaulizia aina fulana, fulani uko wapi? Akamwambia ya Rasulullah, ni mgonjwa. Akamwambia kuna yoyote ambaye kwamba akaa karibu na yeye? Sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, mimi nakaa karibu na yeye. Akamwambia itini bi khabariha, niletee habari zake, nataka kujua habari zake yuendelea vipi. Ikawa yule mtu akija msikitini amwelezea Rasulullah habari yake ni kadhaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema inshallah tutamtembelea ule mwanamke, lakini akazidiwa akafariki, na alifariki baada ya salatul maghrib. Masahaba Mmoja alikuja hata kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapambana na Sayyidina Umar, akamwambia nini? Akamwambia fulani amekufa, na Mtume alikuwa ameniambia nimwetee habari zake. Akamwambia twendeni. Wakaenda wakamadilisha yule mwanamke, wakamswalia, wakamzika. Asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nini habari ya mtu fulani? Akamwambia Rasulullah, jana usiku alikufa, tukamkafini, tukamuosha, tukamkafini, tumeshamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, dalluni ala kabriha, nionesheni kaburi yake iko wapi. Kwanza aliwaambia, afala allamtumuni, kwa nini msinijulishe? Akamwambia Rasulullah, tuliona ni usiku tutakusumbua. Akamwambia dalluni ala kabriha, basi nipekeni kaburi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mpaka kaburi yake akamswalia. Ni nini? Kutaka kuwaonesha huyu nyinyi kwenu nyinyi mwamuona ni mtu wa kawaida, lakini kwa Mwenyezi Mungu ana cheo kikubwa. Kwa hiyo angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yule kuwa huyu ni mgonjwa, alikifuatilia habari zake. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Aba Musa al-Ashari, at'imul jai'a, mlishe mwenye njaa, wa'udul maridha, wafukul ani. Fanya bidii mambo haya, zengea mwenye njaa umlishe, mgonjwa ukamwangalia ukamtizame, na mwenye matatizo msahilishie, umuondolee lile tatizo alionalo. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia ule mwenye kwenda kumwangalia mgonjwa, Mwenyezi Mungu humwekea malaika kwenye njia yake, akawa yule malaika humwambia maneno kama haya: tibta wa taba mamshaka wabuwita fil jannati manzila, au wabawata fil jannati manzila. Tibta, imekuwa uzuri, umekuwa mzuri sana wewe. Wataba mamshaka, na haya matembezi yako unaotembea wewe, watembea kwenye jambo zuri. Wabawata au wabuwita, umejitengezea au umetengezewa katika pepo nyumba, wajengewa nyumba kwa ajili ya kwenda kumwangalia mgonjwa. Na katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nena atamwambia mja siku ya Kiyama, akamwambia abdi maridhtu falam taudni, mimi nilikuwa mgonjwa, kwa nini usije kuniangalia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuambia mja, mimi nimekuwa mgonjwa, hukuwa hata siku moja kuja kuniangalia. Ule mja atashangaa, huyu ni Mungu, Mungu wa mgonjwa. Akamwambia wa kaifa a'uduka wa anta Allah, vipi nitakuja kukuangalia mgonjwa na wewe ni Allah? Mwenyezi Mungu hawi mgonjwa. Akamwambia Mwenyezi Mungu amwambia, awama alimta, hukujua wewe, anna abdi fulan maridha falam taudhu, kwamba mja wangu fulani alikuwa mgonjwa hukwenda kumwangalia. Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani inda, hukujua wewe kama mimi ulikwenda kumwangalia ungenikuta na mimi niko, sababu zile ningekuwekea mimi kama umekuja kuniangalia mimi. Subhanallah, subhanallah. Iyadatul marid, kumwangalia mgonjwa. Na ndio moja katika baadhi ya athari imekuja kwamba sehemu sita Muislamu akifa ataingia peponi bila hisabu. Sehemu moja, sehemu ya kwanza ni ukifa na wewe uko katika kikao cha kutafuta elimu. Elimu yenyewe ni elimu yenye kunufaisha watu, kuwakurubisha watu akhira. Si kila elimu. Usiseme basi fulani amekufa huko university, kusoma elimu gani na kwa nia gani na kwa lengo gani? Elimu yoyote ambayo kwamba ya kunufaisha watu, kuwakurubisha watu akhira, ni elimu ndio iliyotajwa. Majalisul ilm, elimu hiyo ndio ilikuwa ijulikanao. Sehemu ya pili, umekufa wewe umekwenda kumwangalia mgonjwa ukafa wewe. Sehemu ya tatu, umekwenda kuzika ukafa wewe. Sehemu ya nne, wangojea swala, umekaa kungojea swala ukafa wewe. Sehemu ya tano na ya sita mmesahau, siku nyingine nitawaelezea inshallah. Lakini tuko hapa. Yaani wewe umekwenda kumtazama mgonjwa, mauti yakakuilia. Wewe umetoka safari kuja kumwangalia mgonjwa ukaja ukafa wewe. Huyu aingia peponi bila ya hisabu, dhambi zake zote hufutiwa. Kwa hiyo kumwangalia mgonjwa Ni jambo ambalo kwamba tumehimizwa sana katika dini yetu sana sana sana. Twatakiwa sana tuangaliane, twatakiwa sana si kuangalia tu, na kama waweza kumsimamia matibabu ni bora zaidi, kama waweza kwenda kumtibu ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu ajalie wenye kupendana. Bado tunayo mambo ambayo kwamba tukiyafanya yazidisha ule undugu. Leo ndugu hawaangaliani wakiwa wagonjwa, hawasaidiani wakiwa wagonjwa, hawatibiani wakiwa wagonjwa. La, twatakiwa Muislamu yoyote na ndugu yako ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala lolote insha Allah taala twalipa. Naam, Muhammad. Ehe, swala lenyewe zima hii kidogo tu, idara tu. Basi.
Baadaye hata hapa.
Suala liloulizwa hapa ni kwamba mwezi wa Dhulhijja twaweza kuita mfungo tatu au mwezi wa 12. Kiswa namaliza hivi sasa. Wajua maana kuitwa mfungo tatu kwa sababu Waswahili wana mfungo kwanza, wana mfungo pili, wana mfungo tatu. Waswahili wana mfungo kwanza, mfungo pili, ndio ukaitwa mfungo tatu. Dhulhijja umeitwa ni Dhulhijja kwa sababu ndio mwezi unaopatikana amali ya hija. Mwezi wa 12 umeitwa kwa sababu katika miezi ya Kiarabu mwezi wa 12 ni huno Dhulhijja, kwa sababu miezi ya Kiarabu huanza mwezi wa kwanza ni mfungo 4. Sasa ukianza mwezi wa kwanza ni mfungo 4, mwezi wa 12 utakuwa ni mfungo tatu. Kwa hiyo jina lolote utakalokuliita hujakosa. Ukiita mwezi wa 12 kwa Kiarabu mwezi wa 12, ukiita mfungo tatu kwa Kiswahili ni mfungo tatu, ukiita Dhulhijja ndio Kiarabu ni Dhulhijja kwa sababu ile ni Dhulqaada na hii ni Dhulhijja. Naam. Swala jingine? Kuna swala jingine? Naam. Naam. Suala louliza, je, yafaa kuwasalimia wasokuwa Waislamu kwa salamu ya Kiislamu? Si uzuri kuwasalimia wasokuwa Waislamu kwa salamu ya Kiislamu. Utawasalimia kwa salamu isokuwa ya Kiislamu. Waweza tu kuambia habari zenu, au kwa Kizungu how are you, au vile vile mtakavyokujua. Yeye akikusalimia waweza kumrudisha wa alaikum basi, au wa alaikumus salam. Si tatizo amani kuwashukia. Amani ya Mungu ikimshukia kweli atasilimu. Lakini tuliambiwa tusimwandie salamu, na haswa ilikuwa ni Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wenyewe wakorofi wale. Lakini asokuwa Myahudi hakuna tatizo, si vibaya, kwa sababu wao hawana zita na sisi, hawana ugomvi na sisi. Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Tuksitu ni zaidi ya uadilifu. Kuna kitu uadilifu, kuna na kitu zaidi ya uadilifu. Uadilifu ni mtu akudaimia ukamlipa mia, ile ni uadilifu. Lakini ukiambiwa ataka umfanyie qist, ni kwamba yeye akudaimia mlipe 150. Hao ni watu ambao si Waislamu. Kwa hiyo hutegemea uangalie na ile natija. Je, italeta natija nzuri mimi huyu nikimsalimia?
Haitoleta natija mbaya, haitaonesha kwamba Waislamu wenyewe watuogopa. Lakini itaonesha Waislamu waheshimu hata wasokuwa Waislamu, waheshimu Waislamu wana tangamano jema na hata wasokuwa Waislamu. Khalas. Muhimu ni kuwaonesha tabia ambayo kwamba itawaweza kuwavutia waweze kuona kwamba Uislamu si dini ya ubaguzi wala si dini ya kuonesha ya kujikua na ya kujigamba, la, bali Uislamu ni dini ya kumpa kila mtu haki ya vile alivyo yeye. Waweza ukamwanzia mathalan, habari yako, asalamu alaikum bwana. Wa alaikum salam, hakuna tatizo, si vibaya, si makosa. Naam, naam. Suala analouliza unataka kufanya mathalan umetengeneza supermarket au una kazi yoyote. Je, kazi ya ajira bora mwanzo uajiri familia au uajiri mtu yoyote? Ikiwa wale familia waelewa ile kazi ulionayo wewe ni bora zaidi. Ikiwa ile familia, nshati tufahamu, tusinene bora familia wendo uandike watu hawaelewi lolote, wewe wataka accountant. Na ndio mambo wewe popote angalia, ukiona mambo henda msobe msobe, yani henda mnaga saga lwaga, nchi nyingi hapa kwetu hatujambo, nchi nyingi mambo henda saga lwaga ni kwamba waandikwao kazi hawastahiki. Nini? Jamaa yangu, kabila langu, yuko karibu na mimi, sapota wangu, yuko kwenye chama changu. La, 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 la. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuweza kuisimamisha dola ya Kiislamu ila baada ya kumpa kila mtu haki, hata kama si Mkureshi, hata kama si jamaa yake, hata kama. Na utaona wewe sehemu nyingi aliweza kuwaweka watu ambao si jamaa yake na jamaa yake na jamaa zake wapo. Na Uislamu lau ungeenda kwa ujamaa nafikiri haungetufikia sisi, lakini ulienda kwa kustahiki. Kwa hiyo yeye ataangalia ikiwa anaye ndugu yake accountant ni bora zaidi, ikiwa ana ankali yake accountant ni bora zaidi. Lakini sasa mimi sina jamaa zangu accountant, au hakuna hata Muislamu ambao ni accountant, au huyu ambaye si Muislamu ana uaminifu zaidi. Kwa nini nimweke mtu ambaye kwamba siku zote tutakuwa ni kukosana? Kwa hiyo ni kuangalia ikiwa, manake suala, je, mimi nina ndugu yangu hajui hii kazi, nina jirani yangu ajua hii kazi, bora nimpe nani? Bora mpe ajua hii kazi. Hapo haiangaliwi undugu. Una msaada wataka kuutoa, bora wape jamaa zako. Mtume swalla sallam alituambia as-sadaqatu ala dhi qaraba ithnatani, sadaka ukiitoa kuwapa watu jamaa zako utapata thawabu mara mbili. Sadaqatan wasila, ni sadaka na kuunga zao, lakini kazi hupewa anayestahiki. Sio na msikiti umeujenga mzuri, utampa mtoto wako hajui, la yaarifu kuuhu an buihi, hajui chochote, hajui namna ya kuswalisha, hajui namna, hajui nguzo za swala, hajui sharti za swala, hajui suna za swala, hajui zenye kuharibu swala. La, hapo haifai. Haswa mambo ya Mungu ndo tumekuwa wepesi sana. Watu hutafuta cheap katika mambo ya Mungu. Mtu atakuwa ana factory, atatafuta mwenye PhD kuisimamia ile factory yake, lakini atajenga msikiti, atazengea mtu kila akiwa rahisi kwake mbora nini? Si bora kuswaliwe tu. La, si bora kuswaliwe tu. Bora kuswaliwe kwa swala ambayo kwamba yatakiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika kuweka ajira ni kuangalia anayestahiki, utamtanguliza mbele. Naam. Kuna swala jingine? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.